Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Alhamdulillah la nuhsi thana'an alayhi. Huwa kama athna ala nafsihi haythu kan wa lam yakun hunaka wujud. Nahmaduhu tabaraka wa ta'ala dhul arshil majid al-fa'alu lima yurid. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anam sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tunaendelea kusomeana hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hiki cha leo, tukiwa katika hadithi nambari 17, hadithi ambayo inazungumzia namna ya kutekeleza, yani miongoni mwa mambo yaliyowajibu katika namna ya kuchinja au kutekeleza hadi ya kifo. An Abi Ya'la Shaddad ibn Aus radhiallahu anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala, amesimulia Abi Ya'la Shaddad ibn Aus amesema kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema. Huyu msimulizi inasemekana ni ndugu yake Hassan ibn Thabit, sha'ru nabii sallallahu alaihi wasallam. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, hakika ya Allah ameandika ihsani juu ya kila kitu. Kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala amekiandikia kifanyiwe ihsani kwa ujumla. Lakini yaliyotajwa hapa akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha qataltum fa ahsinu alqitla, idha qataltum fa ahsinu alqitla, wa idha dhabhtum fa ahsinu aldhibha, waliyuhid ahadukum shafratahu waliyurih dhabihatahu, waliyurih dhabihatahu, rawahu Muslim. Anasimulia Abu Yu'li radhiallahu anhu anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, Allah subhanahu wa ta'ala ameandika ihsani juu ya kila kitu. Wanachuoni wengine wakasema kataba huna yani farada, kama ilivyo katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Wamechukua hapa akasema kutiba, mmefaradhishiwa, mmeandikiwa, kwa maana mmefaradhishiwa. Katika aya nyingine akasema kutiba alaykum alqisas, kisasi mmeandikiwa. Kwa hivyo ni wajibu, lakini tofauti na wanachuoni wengine wakasema sio bimaana ya wajibu. Allah a'lam, tuchukue ya kauli kwamba ni wajibu. Kitu gani? Al-ihsan ala kulli shay'in, kufanya ihsani juu ya kila kitu au juu ya kila jambo. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano wake, fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla, mtakapoua basi fanyeni vizuri au fanyeni uzuri katika ili namna ya kuua. Huu sio ufunguo kwamba ala kumbe tuane, ikiwa uko tayari kuua uende ukamfuate mtu pige panga moja la shingo, ndo ilivyo. Yani fa idha qataltum, mkiua, sio kuua kiholela holela, sio kuwa kikawaida tu kwamba umependa fulani umemchukia, unaona yako hayaendi ukamhisi yeye ndio akasababisha akakuroga akafanyaje, unakwenda tu unamuua. Wanasema fa ahsinu alqitla, sio kuua kwa namna huko, kuua kule ambapo damu imehalalishwa kumwagwa kwa yule ambaye atakaye uawa. Tulipita tukasema, nakumbusha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine amesema ni si halali kumwaga damu ya Muislamu isipokuwa kwa hali tatu. Na hapa ambapo mfano wake unakuja mfano hai na uwazi kabisa kwamba Si halali kumwaga damu isipokuwa katika hali tatu. Ya kwanza akasema mzinifu aliye katika ndoa, damu yake halali kumwagwa. Ndio hapa akasema Mtume sallam, fa idha qataltum, mtakapoua, fa ahsinu alqitla, mfanye vyema, mfanye vizuri katika kuua, msimchukue tena yule muhusika mkaanza kumua kidogodogo, mkamkata sikio, mkamkata kidole, mkamtofoa macho, sijui mkamkata mguu, mkamtoboa tumbo. Subhanallah, haya mauaji yanafanyika namna kama hivi, subhanallah. Tena mtu hata hana hatia mtihani. Sasa kama huyu ikiwa amethibiti na katika jamii ambayo inafuata dola ya Kiislamu, kanuni na sheria za Kiislamu, basi faahsinul qitla, mfanye vizuri au mfanye vyema katika namna ya kuwa, sio muue mpaka ikawa inaonekana kwamba mnaua kwa hasira. La, hasira hazitakiwi, bali pale atauawa kwa taratibu na kanuni za Kiislamu zilizokuwa za ihsan. Akaendelea kusema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa idha dhabahtum fahsinu dhibha, na mtakapochinja basi fanyeni vizuri namna hiyo ya kuchinja. Mashallah, mtu ana mfugo wake, mbuzi, ng'ombe, kondoo, bata, kuku, anataka kumchinja, basi afanye uzuri au afanye wema na ustaarabu katika kumchinja. Na mfano mzuri, tunakuwa tunachinja sana kuku, tunachinja sana mbuzi katika jamii zetu. Kwanza katika mambo ambayo ya kistaarabu, yule mbuzi mathalan unataka kumchinja, wanasema umpe maji anywe, roho yake lainike, aone kakirimiwa. Na yeye anafahamu, hawezi tu kuzungumza kama sisi, lakini anafahamu kile kinachotokea, anakiona. Ukishakumaliza hapo, unamchukua taratibu, humbururi, ukamsukuma. Leo watu wanafanya hivyo, kama ni mbuzi au kama ni ng'ombe. Ng'ombe ana kishindo, lakini upo taratibu wa kumfunga vizuri, akajua kwamba hapa sasa siku imefika. Lakini mbuzi yani sio mnyama kuna tabu hivyo, ikawa tena mpaka watu wengine wanapiga mabuti, wanaburura, wanamsukuma sukuma, anapaparika, anapuma mbuzi yule maskini kiumbe naye. Ni halali kuchinjwa, kafanya kitoweo. Kwa hivyo unampa maji kwanza mfano, alafu unamlaza vizuri katika ubavu wake kulia, unamuelekeza kibla kwa namna kama maiti vile, alafu ndio unaanza kumchinja. Isiwe tena alivyokaa ndio hivyo hivyo. Leo tunaona baadhi ya jamii, alhamdulillah Zanzibar hatuna jamii hiyo au aina hiyo, anakamatwa, anasimama, mara kachukizia panga tu limeanza mgongoni kwenye nini, ndio zake chini. Huu si uchinjaji, haifai, haramu, na pengine hata bismillah haikusomwa. Kwa hivyo miongoni mwa yani fa ahsinu dhibha, mfanye vyema, mfanye vizuri katika kuchinja, basi kwanza litajwe neno la Allah subhanahu wa ta'ala katika kuchinja pale, na iwe unachinja kwa nia ya Allah, bismillahir rahmanir rahim au bismillah Allahu akbar. Kwa hivyo na mtakapochinja mfanye vyema, mfanye vizuri katika kuchinja kule. Si vyema kumchukua kuku watatu wanne ukakata kwa pamoja, au wengine wanawanyonga. Subhanallah, sio staarabu na sio katika ihsani katika kuchinja kichinjo. Huyo umenyonga wewe. Kwa hivyo kunyonga si kuchinja. Lakini akaendelea kusema waliyuhidda ahadukum shafaratahu, katika hiyo namna ya kuchinja akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiinoe vizuri mmoja wenu kile kichinjio chake, kile atakachokichinja, mfano kisu isiwe bisubutu, usiwe kisu kipya. Kisu kipya hichi kipya sio kikali, kipya sio kikali, kipya kinanolewa, kinakuwa vizuri, kiwe safi. Na wanasema katika ihsan pia, katika ustaarabu, namna ya kuchinja, ukishamchinja wa kwanza, unataka kumchinja wa pili, kosha kisu chako kisiwe na damu, jikoshe na wewe, damu anaiona ile, najua hapa tena ndo leo kumbe. Kosha kisu chako, kosha mikono yako, ndo unakwenda kumchinja mwingine. Na vizuri katika ihsani pia katika hayo, yule anayechinjwa asimuone mwenzake, waweke huko pembeni, wafiche. Unamchinja mmoja, unamchukua mwingine, unamleta, unampa maji, unamlaza vizuri taratibu, umpigi mitama, ukitaka unamfunga kuepusha yule mfurukushano baada ya kumchinja. Kwa hivyo kosha kisu chako, kosha mikono yako, piga bismillah, mchinje. Hapo utakuwa umefanya jambo la maana kabisa, na ihsani katika kuchinja utakuwa umetekeleza, na ndio agizo la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini akamalizia kusema waljurih dhabihatahu, Yani na kistareheshe kichinjo chake. Hayo yote mfano ambayo tumetangulia kuyasema, namna kumwandaa, kumweka sawa, kisu kiwe vipi, ndio pale kwenye kumstarehesha kichinjo chake. Ukipeleka iwe umepeleka bismillah Allahu akbar au bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah unachinja kichinjo chako kile. Kwa hivyo ndugu zangu, tunasana, tunanasihiana katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri ya uwezo wetu na kufuata maagizo na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo hadithi yetu ya leo, tukiua katika sheria namna ambayo inatakiwa kuua, kama tulivyotangulia kusema, kumsimamishia hadi mzinifu au aliyeua kwa makusudi naye auawe, lakini katika utaratibu na sheria zile zilizopangwa. Tukichinja vichinjo vyetu tuvichinje kwa kuvistarehesha kichinjio, yani kisu kikali, ujisafishe damu kama unachinja kitu kingine asione damu ile, lakini pia umpe maji roho yake ipate kustareheka, pia bila kusahau kutaja jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mafunzo ya hadithi hii, na inshallah Allah tuwezeshe katika kusikiliza yaliyo kheri na yaliyo mema na katika kufanyia kazi kwa kadri ya uwezo wetu, na tulipe katika atujazie katika mizani alhasanati. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.